Bado vita iko pale pale dhidi ya ule msimamo ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo umeendelea kuwepo baina ya viongozi hawa wawili kwa Boni Yai, lakini pia na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Boni Yai aliweza kuzungumza maneno mengi sana, huku ikiwa ni kama press ambayo aliweza kuzungumza na wananchi, wadau, lakini pia na wanachama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku pia akiwemo mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Mambo yaliyozungumzwa bila shaka yalikuwa yakimlenga direct moja kwa moja Tundu Antipas Mughwai Lissu. Tena baada ya hizi tuhuma na sakata linaloendelea la Lissu kuwatishia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuondoka, lakini pia na kitendo kingine ambacho imeonekana kuwa ni kosa kwa viongozi na wanachama kutokea chama hicho ambacho kimeweza kukerwa na ule utaratibu pia wa kuzungumza mambo ya ndani ya chama na kuyapeleka kwenye public ya watu. Basi ni moja ya masuala mawili ambayo yameonekana kuwa ni mjadala mzito sana, na yote kwa yote ni kwamba Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, hajapendezewa na kauli za Lissu za kuongea mambo ya ndani na kuyapeleka nje, na sakata lingine la kutishia kuondoka kwenye chama. Yaani wao kwa wao wanaamini kabisa kwamba kiongozi yoyote anayekikataa chama ama anayetaka kufanya mapinduzi ya kukiacha chama, manake kuna asilimia kubwa za wao kwa wao kuweza kubaki katika chama na kukiendeleza na kukipa nguvu. Hivyo kwa yule ambaye amekuwa akienda kinyume na kuamini kabisa kwamba yeye ni mkubwa kuliko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maanake ni swala ambalo linaenda off target ndani ya chama. Na nikukumbushe ni kwamba huu ni mwezi ambao basi asilimia kubwa ya baadhi ya vyama vipo katika maandalizi mazuri kabisa ya kukaribia uchaguzi mkuu wa free and fair election kwa mwaka 2025. Lakini cha ajabu, cha kusikitisha, tena kinachouzi na kinachouma ni kwamba chama Chadema kwa sasa hivi kipo kwenye mihangaiko ya kugombana na kutengeneza pia vita zisizokuwa za msingi ambazo zinaleta ule uchu madaraka. Kila kiongozi anataka nafasi fulani, hapo ndo panapokuwa na tofauti. Yaani kimekuwa ni chama ambacho tayari wao kwa wao hawaelewani. Kwa hiyo kama wao hawaelewani, manake hapo inakuwa ni rahisi kwa wapinzani kuweza kupiga hatua na kuondoa katika ramani ya uongozi. Tena hapo nafikiri sio swala la wao kulalama ama kuweka malalamiko na kuona kwamba labda chama cha CCM kinawaemea, bali ni wao kwa wao ndo wanaofeli, na siku zote huwa inakuwa hivyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa ni chama ambacho kinaleta ushawishi na upinzani mkubwa sana baina ya hivi vyama viwili, kati ya chama cha CCM pamoja na chama cha Chadema. Lakini kwa hii hatua, nafasi ambayo muda huu wanaichezea wanaipoteza kwa kutokuwa na muunganiko, kwa kutokuwa na ule mfumo dume wa wao kwa wao kuweza kuwa na nafasi ya kuendeleza chama kuwa na nguzo bora zaidi kuelekea kwenye uchaguzi. Manake kesho na kesho kutwa lawama zisije kuwa kwenye chama cha CCM kwenye kipindi cha uchaguzi, kwa sababu wao kwa wao ndo tayari wameshaanza kuonekana kwamba hawaelewani. Ndo maana kuna wakati watu wanajiuliza kama tu mambo ndo kama hivi, watu hawaelewani, je, wakija kukabidhiwa nchi itakuwaje? Ndo maana siku zote watu wamekuwa wakilaumu sana, why Chadema, why Chadema, lakini kumbe kuna mambo ya mbali sana ambayo kama endapo utafikiria basi utaona kabisa kwamba sio wakati sahihi wa kuweza kufanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kukabidhiwa nchi kwa 100%. Kwa hiyo ni swala ambalo pia inabidi wadau waweze kuliweka akilini na sio kulalamika tu na kuweza kuonekana kwamba chama cha CCM kimekuwa kipo kwenye bias ama ule upendeleo ambao unaonekana kwa baadhi ya wadau ambao wameona kabisa kwamba kwa miaka yote chama cha CCM kimekuwa kikishika heda na kiendelea kushika pia nafasi kwa ukubwa sana. Hivyo nafikiri ni swala ambalo inabidi pia watu waendelee kuweka ule utofauti ambao unabidi uweze kuwepo ndani ya chama cha CCM. Hivyo nafikiri kwa Boni Yai pamoja pia na Tundu Lissu ambaye kwa sasa hivi ameonekana pia na yeye kuingia kwenye matafuriko ambayo bila shaka inaendelea kufanya chama kiendelee kudumaa, kwa sababu kule kuwa na uchu wa kimafanikio ndani ya chama.
Pengine unawafanya washindwe kuelewana. Kila mmoja amekuwa akiangalia mafanikio yake na akiangalia pia jambo lake analolihitaji. Hivyo nafikiri sio wakati sahihi wa wao kwa wao kuweza kutengeneza vita ama kugombana ndani ya chama, tena kipindi ambacho tunakaribia kuingia kwenye kipindi cha uchaguzi. So nafikiri ni swala ambalo inabidi pia kwa wale wadau wanachama, lakini pia na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kukipa sapoti chama Chadema, ni kuangalia wanatengeneza mfumo gani wa Lissu pamoja na Mbowe kuweza kuwa sawa, na kama ni kuwapatanisha na waangalie pia mbeleni, basi itakuwa ni jambo la heri. Lakini kwa wakati huu ni kwamba tayari Mbowe na Lissu hawaelewani na tayari wameshaanza kutengeneza makundi. Boni Yai tayari yupo kwenye kundi la Mbowe, lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao pia tayari na wao wanamsapoti Tundu Lissu Mughwai ambaye kwa sasa hivi pia na yeye ameonekana kuwa anaenda tofauti na wenzie, haswa kwa kauli zake, lakini pia na vitisho vyake vya kutaka kuachana na chama cha Chadema. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.